Zingine zinaleta ujinga tu. Basi mwanamume mwenyewe, maana mimi siku nyingine hunita kungwi mimi, wala si hamaki. Mwanamume yote kungwi, mwanamume yoyote akifika pale vikorombozo vyote anavijua. Ndio lazima tupeane darsa sisi, ndio wao wanapeana darsa za kujipamba, maana kubwa wao jipambe, sijui nini, akikukuta mzuri sijui nini, lakini sisi tunapeana darsa za mambo yetu ya ndani. Ndio mwanamume uyajue zaidi kuliko mwanamke. Wewe mwanamume ndo umfunze baadhi ya mambo, mwambie hilo silipendi bwana, mimi nataka design hii. Wow. Tena kama umeoa mjane, maana yake kule nilikoolewa, mwambie hapa pako pengine, hapa umefika kwa ticha. Sawa? Umefika kwa ticha. Kwa hiyo lazima upewe vitu vipya. Ndio mtaalamu. Mwambie hujui kama mimi mtaalamu. Wewe ukioa tu mwanamke sio aone unamtisha, mwambie ukimwoa tu. Ndio leo bibi, una habari kama mimi mtaalamu? Unayo habari kama mimi mtaalamu? Ukimwambia vile uko shafahamu, kwa sababu anajua hurushi ndege wala huna kampuni wewe. Hakujua wazi utaalamu wako ndo ajua lazima kuna vitu utamfundisha. Sasa wewe regea kila kitu ufundishwe wewe. Basi hapo tena unatoa macho. Eti mwanamume mzima mwambie utoe macho. Ndo patanoga hapo. Mwambie hapa si pa kutoa macho. Hapa kipo kitu cha kutolewa. Ndio. Tuko pamoja eh? Tunafahamiana? Basi tumbaku ile wanachukua wanaweka huko tumbaku. Wanaweka huko, alafu inakata damu yote. Inakata damu yote. Yaani inakuwa iko safi. Nikisema iko safi kama gari, kama nyumba, utajua mwenyewe. Sawa? Maana msitake tena kila jambo tena kwa kuwa tunapasua kwa wazi tena mingine. Inakuwa liko safi lile jambo alilokusudia. Hii hatari. Kwa hiyo huwezi kupata utulivu sehemu nyingine yote. Kwa kukaa maskani, labda ukae wapi utapata utulivu. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Eleweni kwamba kwa utajo wa Mwenyezi Mungu nyoyo ndio itapata kutulia. Hamna utajo wa Mwenyezi Mungu hata ndani ya nyumba. Kama hamna utajo wa Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba, mnapigwa music kila wakati, music kila wakati, music, kanda za music zikitoka hii imeingia hii, unamnunulia vibao vipya vipya mke unamtilia ndani. Elewa sasa, mkeo atakuwa mzinifu, wake zetu watakuwa wazinifu. Kwa sababu gani? Alghinau raqitu zina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wimbo na mazumari pamoja na ngoma vyote ni vichochezi vya zinaa. Ndio maana leo baadhi ya Waislamu wanajiita lakini wamekuwa wazinifu. Zinaa kuna milango saba pale. Ibn Kathiri amesema milango saba. Rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Milango saba. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hapa anasema hii wasaa sabila, mambo saba ndio utafika, utaingia hapo, na ni njia mbaya ya kufikia viumbe. Hapa kuna mambo saba. La kwanza, mzinifu nadharu, lazima aangalie. Mzinifu yote anasema moja, lazima aangalie, lazima aangalie, ataangalia, utaona wewe wazinifu uona wanahamishi macho chini, wazinifu wako kila wakati kwenye maskani huko masokoni, kila wakati. Na ndio maana masokoni unaambiwa mtu akimaliza shughuli zake tu sokoni aondoke katika pahala alipopachukia Mwenyezi Mungu sokoni. Uende kwa shughuli maalum, umemaliza shughuli ondoka. Kuna wengine wakishamaliza biashara maskani yao sokoni, mpaka mke anaulizwa mume yuko wapi? Yuko sokoni. Mpaka soko linafungwa na ndo anaondoka. Eti anachojitahidi kwenda kuswali tu akarudi. Hatari. Mtihani. Kuangalia kwanza. Mzinifu yote anakuwa anapenda kuangalia. Na walipojiona kwamba wale wanawake wazinifu walipoona anapenda kuangaliwa, ndo walipoachia hasa vya ndani vyote unaviona. Leo ya bluu, ya kijani, nyeusi.
Anajua watu wanamwangalia, anabadilisha na mwendo. Mwanamke mzinifu hubadilisha na mwendo, hususan akiona wanaume, anazidi kufanya nini? Kusaga jiwe lile, jiwe lile anasaga, usaga jiwe lile. Na shetani anakuvuta, anakuambia nenda, muona kitu kile si cha kawaida, njoo ipate hiyo zina akahutojuta. Waovyo yule, waovyo, waovyo, waovyo nani? Waovyo wewe uliokwenda kumzini. Unaona mambo haya? Kwa hiyo kwanza ni kuangalia, ikiwa mwanamke atapenda kuangalia, ikiwa mwanamume atapenda kuangalia, hili ndio jambo la mwanzo. Hakatishi macho mzinifu, huwa anatunga macho yake au anapeleka macho yake, anaelekeza macho yake pale pale, haondoki. Halafu inakuja ni tabasamu, anajichekesha. La pili hilo, jambo la pili, kama anajichekesha chekesha, sema mzigo sio wa kawaida. Hey. La tatu itakuja nini? Thumma salam, kisha atatoa salamu. Anamsalimia. Si lazima atoe salamu ya salamu, eh? Ikiwezekana mzinifu anatoa asalamu alaikum, ikiwezekana bibie hali gani? Mtu haogopi hata kutoa salamu, assalamu alaikum, maana si ya kweli ya kuchombeza chombeza. Ya tatu hiyo atasalimia tu, au bibie hali yako, unaniua mie, salamu yake. Akimaliza salamu ya nne, takallam, atazungumza. Subhanallah, atasema alichokikusudia sasa. Manake mtoto kama wewe wa kukuweka ndani hivi sasa unaranda jua kali, sijui wana maneno wazinifu. Yani maneno yale ingelikuwa wanapata kuwabembeleza wake zao, hey, mke angeona raha sana kwa maneno yale, maana mzinifu ana maneno ya uongo hatari. Mzinifu tapeli wa maneno. Ah, bibi wewe sijui na nini. Halafu mzinifu anapenda kujionyesha, atavaa kiatu kimepinda hivyo na funguo zake kaweka hapa, kumbe zinauzwa zile funguo bandia, hana hata kibanda huyo muhuni. Zipo zile funguo bandia zile, vijana unakuta ananing'iniza hivi. Wewe unasema jamaa na maduka sijui, hana duka hata moja, labda la kuuza unga, dawa za kulevya, hilo analo kabisa. Funguo zile kazitia kwenye jinzi hapo, na jinzi imembana utafikiri sanda. Na jamaa alipata tabu akatoka kwenda chooni, choo kimemshika jinzi kaibana, anaruka ruka. Shenzi. Umetumwa na nani? Ufanye nguo nyembamba. Anapata tabu, anajikunuta akikunuta kabakia kuambia watu, jamani, njoo nisaidie kuvuta hii suruali. Muone mmoja. Shika adabu yake. Naiga mambo hujui vipi. Na hivi viguo vyembamba vyembamba vya mashoga hivi. Mwanamume ukamwona kata kiguo chembamba chembamba kavaa hivi. Huyu shoga anaingia kwenye ushoga. Kama mkweo jua sina mkwe hapa. Huyu mkwe huyu. Ah, huyu si mkwe huyu. Mwanangu hasa hajapata mume huyu. Bado. Na raha hasa mwanao wa kike hasa umpeleke kwa mume, hasa umpeleke kwa mtaalam, umpeleke kwa ticha. Sasa anajua sasa amebakia ile kuja kuambia tu. Baba, hey, na mengine nataka kuambia lakini naona tabu. Mwambie mwanangu nini tena? Hii Mungu kumba mauti hasa katupata. Kwa nini mwanangu? Kwani siku zote haya mauti sikuyasikia mawaidha mauti wewe? Manake anaona anataka kuhadisia ule utaalamu wa yule mtaalamu kule nyumbani, anataka kumpa habari za mkwewe kwamba Pale mmekutana na mtaalamu, lakini anashindwa. Lakini kwa mama yake anaweza kwenda, mama, mume wangu mimi ndo maana wakati kumbe ile mume kuoa mke mwingine inakuwa ngumu kweli, mimi nilifikiri masihara. Ha, kwa nini? Mimi naona kama akioa mume wangu sijui nitakwenda wapi sasa. Wende wapi? Kwa nini? Unaonaje wewe? Unaona tabu gani mwanangu? Ha. Mama mengine siwezi naambie mimi ndo mama yako, baba yako huwezi kumwambia mimi naambie. Kuambizana ana vikorombwezo huyo. Hey, hey. Ah. Allahu akbar. Tena ukifika pale ndo unaona unapapatikiwa, huna gari wala baskeli. Bamkwe, bamkwe, unamwona mamkwe yu, bamkwe, bamkwe. Fanya mchezo nini we? Tuko pamoja? Tunafahamiana hilo? Sio maskhara. Jamani, haya mambo yanataka taaluma. Ndio maana unasema mke wangu hanipendi. We teacher. Teacher we. Mtaalamu we. We sharobaro. Unafikiri we mke utamwendesha kwa usharobaro? Mke huwezi kumwendesha kwa usharobaro bwana. Tuko pamoja? Sasa hii ndo hali. Tuko nafasi moja tu, moyo wapi utatulia? Katika utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya nyumba weka utajo. Nyumba ambayo inasoma Qur'ani, shetani anaikataa. Anaikataa bwana shetani. Sawa? Kabisa. Kwa hiyo mtu atulie vizuri, asije akaingia katika njia mbaya na chafu. Tumefikia katika manne, atazungumza mzinifu. Tumesema takallama, atakuwa ni mwenye kuzungumza. Jambo la tano, atafanya nini katika ile wasaa sabila? Tumalize hapo alafu twende, sijui kama tutamaliza yote leo matatu. Kwa hiyo jambo la tano hapa, thumma waad, wataekeana nini? Miadi. Sasa tukutane wapi? Eti namba ya simu yote miadi, namba ya simu, tukutane wapi, siku gani, saa gani? Halafu itakuwaje? Watakuja kukutana ya sita, thumma alqa, kisha watakutana. Jambo la sita hiyo. La saba kwa kumalizia, thumma fa'ilu, kisha watafanya. Habari zimekwisha, kamaliza hapo. Kwa hiyo utulivu ukipatikana vizuri kabisa kwa ajili ya utaji wa Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo inasoma Surati al-Baqara, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haingiwi na shetani. Shetani anakaa vipembe vinne katika nyumba, 1, 2, 3, 4, sehemu nne. Shetani anakaa kufitinisha ndani ya nyumba, kuleta mambo mbalimbali, utaona ajabu. Sasa kama inasoma Surati al-Baqara, aya Qur'ani yote dawa, eh? Lakini kuna vitu wakati mwingine vinakuwa vinaumiza zaidi. Qur'ani yote dawa, lakini kuna aya maalumu zimeteuliwa hizo zaidi, mafisadi, majini, wakorofi, makhabithi, makafiri zinawatesa. Hata makafiri Surati al-Baqara, hawa makafiri wa kibinadamu, Surati al-Baqara maneno yake wanaumia sana. Tuko pamoja eh? Hiyo hali. Kwa hiyo tusiache angalau leo mtu tamsikia anafungua Qur'ani, yeye mwenyewe kalala. We vipi wewe? Utafunguaje Qur'ani ndani ya nyumba alafu wewe ulale eti ikulinde Qur'ani, wewe umelala? Unaifanya kama Qur'ani ndo mlinzi wako wa namna hii, kama ulomweka mlangoni awe akulindie nyumba yako. Ala. Ukiona unataka kupata usingizi, zima redio. Fa idha qara'at alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposomwa Qur'ani lazima muisikilize na mtulie ili mpate mrehemewe. Sasa umelala vipi? Unakuwaje?
Hili jambo lazima tuangalie kwa vizuri sana. Kwa hiyo utulivu wote unapatikana kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa kwenda kuangalia mpira. Leo imekuwa mpira Waislamu umekuwa kama halali ndani ya misikiti, tunakuja jezi tupu, jezi mpaka mavazi watu wameharibu. Sasa hivi watu wakija kuswali jezi tupu. Imamu bwana, wasije wakatuona wabaya, mtu kaja na jezi unamtimua. Mumu hamchezi mpira tu bwana. Tena anakuwa ghali, kanunua jezi ghali sana. Sema tunalazimishwa, lazima tu ndio watu wanalazimishwa wavae sketi, unaona anavaa makazini huko. Anaambiwa kama hukuja na sketi hapa. Tena Muislamu anaambiwa kama hukuja na sketi hapa hupati mshahara. Unamwona dada yetu Muislamu, pengine tunamsomesha darasa, anavaa hijabu, siku hiyo anaivua sketi, anaivua hijabu, anavaa sketi kwa kutaka mshahara. Anauza dini yake hivi hivi. Leo tumeambiwa tuvae sketi, kibuno juu, kenda chukua mshahara. Ndio. Wapo wengine mwake zao wanakwenda madarasa vizuri, lakini kazini ana uniform avae sketi. Na karidhika bwana, itabidi mkewe avae sketi. Mimi naona ajabu mpaka kampuni hizi za kawaida ambazo mtu anamiliki mwenyewe, kama hawa watu wa masheli wanaoweka mafuta, wanauza mafuta, wale watu wanawamiliki wenyewe wanakwenda kuwavalisha nguo za uchi, tena unaambiwa kampuni ya Muislamu. Ajabu, hakulazimishwa. Anaweza kuambia vaeni hijabu, lakini wallahi wanawapeleka dada zetu uchi kwa sababu ya kupata nini? Thamana kalila, thamani ndogo tu ya dunia. Na mwanamke yuko tayari midamu nini, midamu nini, tena anauliza ndo bora kuziniwa kuliko kufanya kazi hii. Sawa sawa, mnamuuliza nani maswala haya? Na wapo wanaume wengine wanasema ndo mke wangu bora wananiomba pesa kila wakati, alafu wakati mwingine nisiweze kumpa kaziniwe kuliko kufanya kazi ile. Ala, sawa sawa bwana, usibabaishe watu. Mwanamke kaambiwa bwana akae vizuri, na wewe na mimi ndo utakayemtunza. Wake za mitume wamepata sifa kwa sababu ya kutulia, hawana kibakubaku, hawana kirohoroho, wametulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu. Mwanamke akikaa kwenye nyumba utastarehe. Na tubishe, nani anobisha kwa hilo? Na mwanamke akitoka sana kwenye nyumba hana sababu. Hakukatazwa mwanamke kufanya kazi, lakini lazima afanye kazi, aheshimike, aheshimiwe. Leo ofisi gani atakayeheshimiwa mwanamke kutwa nzima? Hebu uliza. Nashakwenda pale anapewa mpaka pesa za vipodozi. Anaambiwa kila kwenye mshahara tunakupa 30,000 za vipodozi. Vikipanda bei anaambiwa sasa tumekuongezea 50 za vipodozi. Tukuone hapa umekuja hujajipamba we, na tushakupa 50,000 au tumekupa 200,000. Anakuja nyumbani mwanamke anajisifu, napewa 200,000 mia za vipodozi tu, tena ndo ziache. Mnafanya mauzo tena bana. Basi mke wangu tugawane, mimi ningejapo 50 tu, hiyo 150,000 itakuwa ya kwako. Yaani unaruhusu maovu, unaruhusu maovu. Wapo watu wanaowafanya wake zao hivi, madayuthi hao, hawana wivu kweli. Mkeo akasema mgawane, tugawane, maana kapata ngawira au vipi? Kapigana vita au vipi? Tugawane bwana. Leo ngeje hapo 50, zile baki utachukua wewe. Asubuhi wewe unampakia kwenye pikipiki uko uchi, ndio 50 ndio ushachukua wewe tena ufanye. Na wewe jipake hizo rangi za mdomo basi. Ujikate na sketi tukujue tu mwenzetu kama na wewe shoga. Si unamfuata bibi bwana. Tuko pamoja. Tunaendelea nafasi ya pili ambayo tulokusudia, kwa sababu hatuwezi kui moja haijesha na wala hatuwezi kuimaliza. Kwa vile leo ni ugeni, tuna hamu sana. Kila mmoja ana hamu ya mwenziwe, na haya maneno yanakuwa yanatia hamu. Wewe kama huingii hamu kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu, kakae akudanganye mwanamke anakupenda wewe, alafu mpaka kuna siku ungatwe sikio kwa uongo. Anasogea tu mtu.
Mwanamke kanambia ananipenda hatari huyo. Kama anakupenda hatari ndio uondoke eti. Hatari wenye hatari unakaa wewe. Hatari. Jamani. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika vitulizo vitatu, la pili anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Tunamalizia hapo kwanza. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika surati Rum nakumbuka. Anasema katika dalili zangu ni kukuumbieni nyinyi wanaume, nikakuumbieni wake zenu, wake azwaja maana yake wake, mke, tukakuumbieni wake au mke. Uelewe kwamba mke ni nafasi ya kumjua Mwenyezi Mungu. Ukimwona mke ukumbuke nafasi ya kumjua Mungu. Je, mke gani? Tumekuumbieni wake zenu, hao wake litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie kwa wake hao. Ni kitulizo cha pili. Kwanza mtu anatulia kwa utajo wa Mwenyezi Mungu. Cha pili kitakachomtuliza kupata mke mwema, ndo maana yake. Ad-dunya matau wa khairi mataiha almar'atu saliha. Dunia ni pambo na ni starehe, lakini ili iwe pambo na starehe kwa muumini, kujipatia mwanamke aliyekuwa mwema, sio mzuri. Ndani ya mwema kuna mzuri, lakini kwenye mzuri hakuna mwema. Tuelewane uzuri, utangulie wema. Mwanamke akiwa mwema anaweza kuwa mzuri, lakini anaweza kuwa mzuri asiwe mwema. Ukitangulia uzuri kwanza, huwezi kumkuta mwema, maana wewe utakuwa umemuoa kwa uzuri tu, na anajua huyu bwana hanikosa, hawezi kunikosa kwa sababu ya uzuri wangu. Akinitizama na nini na nini, na akijua kwamba wewe kifua ndo kinachokuangusha, ukizungumza naye kidogo tu unasemaje? Ukionyeshwa hivi tunasema ah, basi nilikuwa nasema yule jamaa alinipigia simu, lakini nitampigia baadaye. Ushaonyeshwa maradhi yako, si una maradhi wewe? Matamanio. Kuna watu wameoa kwa matamanio. Ukuoa kwa ajili ya Allah. Umeona hapa kifuani pamejaza, basi wewe umeona labda hapa kifuani ndo. Tunawauliza wale wanawake wa vifuani wamejaza toka siku hiyo, wamepata nini? Wamepunguza nini hapa kifuani? Kama umemwona macho, umepunguza nini kwenye macho? Kama umeona ndio hicho kiuno kikubwa, umepunguza nini kwenye hicho kiuno? Tukuulize, umepewa angalau kilo 2? Umepata angalau kilo 2? Huna lolote basi tu. Na wewe unasema na mwanamke basmati, maana siku hizi vijana wana mtindo ule mwanamke basmati ule mwembamba, maana hata ukija upepo unafikiri kama mwanamke ataanguka sasa hivi. Sema hana shida yule. Vijana wahuni, vijana wahuni. Hana shida nini? Sema hana gharama. Kwanza vitambaa vyake si achukui kitambaa kikubwa, mita zake si kubwa. Unaona? Halafu na wewe mwenyewe hushughuliki sana, wakakushughulisha. Unafanya remote tu hivi akashageuka hivi. Nyinyi vijana. Vitu hivi vikisifiwa visifiwe kwa wema. Mambo haya yakifanywa yafanywe kwa kheri. Si vibaya kuchukua basmati. Ukapata mke mmoja, vijana wengine wanasema mpopo design. Mpopo, Allah ajua kuumba tu. Fatabarakallahu ahsanu wa khaliqin. Ndio. Ndio. Kabisa. Wewe ukisema mwanamke mrefu msimtake, usiseme mbele ya wenzio bwana. Kaseme peke yako chochoroni huko. Kuna mwenzio bwana, kwa mwanamke mrefu huna la kumweleza. Shafahamu? Mimi mwanamke we bonge bonge simtaki. Hebu kakae pembeni huko. Stori zako kwa huko. Lakini nazungumza hapa mwanamke wa ndoa, sizungumzi wa kuchagua ukaenda kazini naye tu. Nazungumza design ya kuchukua mwanamke wa ndoa. Lakini kinachovutia zaidi Almar'atu saliha, mke mwema. Umepata wapi? Kwa hiyo hatutizami sijui bodi yake sijui nini nini, tunachotizama mwema. Hivyo vitu vingine baadaye unaweza ukachukua mwanamke ukawa hukumpenda, lakini mwema. Kwa vile ulikaa naye kwa wema, Mungu anambadilisha yule. Wow. Maana mkiapo utaona labda nasingizia, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Anambadilisha Mwenyezi Mungu. Utakaa siku hizi mke wangu anakuja vile ninavyotaka eh. Halafu nede, hebu kanichukulie kikombe vile, halafu natizama kile ninachokitaka kile. Hey, Mwenyezi Mungu asa mkubwa. Ala, alikuwa hana kama kile. Anakuja vile vile ninavyotaka. Simuachi, simuachi. Lakini kwanza ulichagua nini? Wema. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie kwa wake hao. Wake wameumbwa tutulie sie. Tizama sasa hivi wake walivyo na watu walivyokuwa hawatulii. Na hata ukiona wanaume hawatulii kwa sababu ya wanawake waliokuweko nje ya ndoa. Kuna watu wanasema mie bora mwanamke wangu kuliko mke wangu. We mpumbavu, huyo mkeo yukoje hata useme hivyo? Hakogi au haogi mkeo? Yukoje? Anashindwa hata kusuaki eh? Anashindwa hata kusuaki. Lakini mwanamke awe anaamka vizuri, anakuamsha salati alfajiri, anakuamsha qiyamu layl. Tunasikia tu qiyamu layl. Mwanamke anapamba kitanda. Allahu akbar. Mwanamke mnakula pamoja. Subhanallah. Bwana usipate utulivu. Mwanamke anakuchana ndevu, usipate utulivu kwa nini? Mwanamke anakutengeneza kala vizuri, kosi wako anakutengeneza vizuri. Ngoja kwanza usitoke, usitoke. Ukitaka kutoka unapigwa busu kwanza. Cha. Sasa hujaanza wewe, anaanza yeye. Subhanallah. Na kuna pahala pengine uanze wewe, sio kila siku ukae kitako tu uanze wewe kama mdori. Na wewe uwe hivyo hivyo, uwe mtundu, uwe mzee wa kuchakarika. Kuna wakati ndani ya nyumba kuna chezwa kificho ficho, kificho ficho, banda jicho, na nyumba ikiwa haina watoto. Ndio maana wazee wa zamani wana hekima kweli. Mimi wazee wa zamani wengine nilikuwa nawapenda. Yaani mkipata watoto wawili watatu, walete huku kwa bibi yao, walete huku kwa babu yao. Kumbe unapewa nafasi wewe ya kucheza ukuti. Hampo kabisa nyinyi wengine. Wazee wana hekima. Walete kwa babu yao, walete kwa bibi yao, waache huku huku, waache huku huku. Mnapewa nafasi nyie bado kwa sababu.